Uniinue, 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 naomba unibariki, nitie nguvu, niepushe na watesi, adui zangu, naomba unibariki, nitie nguvu, niepushe na watesi, uniinue, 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 Bwana, naomba unibariki, nitie nguvu, niepushe na watesi, adui zangu, naomba unibariki, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na adui. Wanaoitafuta na roho yangu wamekuwa wengi sana, wanaoyatafuta maisha yangu wamekuwa wengi sana, wanaoitafuta na roho yangu wamekuwa wengi sana, wanaoyatafuta maisha yangu wamekuwa wengi sana. Nateseka Bwana wangu, ninazama katika matope mengi Bwana. Nateseka Bwana wangu, ninazama katika matope mengi Bwana. Oh, uniokoe. Uniinue, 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 Bwana. Naomba unibariki, naomba unibariki, nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi, niepushe na adui, adui zangu, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi, niepushe na adui. Bwana. Uniinue, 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 uniinue Bwana. Uniinue, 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 Bwana. Bwana, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi, niepushe na adui, adui zangu, naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi. Niepushe na adui. Bwana.
Niliowategemea wamekuwa kinyume changu, furaha yao kuniona ninazama matopeni. Niliowategemea wamekuwa kinyume changu, furaha yao kuniona ninazama matopeni. Yesu, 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 uniokoe.
Uniinue, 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 Bwana. Uniinue, uniinue, uniinue Bwana. Naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na Niepushe na adui, adui naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi, niepushe na adui. Bwana. Uniinue, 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 uniinue Bwana. Bwana. Uniinue, uniinue, uniinue Bwana. Bwana. Naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi, niepushe na adui, adui naomba unibariki, naomba unibariki, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, niepushe na watesi, niepushe na watesi, niepushe na adui. Bwana. Nakutegemea wewe Bwana, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni ngome yangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe msaada wangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni ngome yangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe msaada wangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe kimbilio langu, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni wokovu wangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe kimbilio langu, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni wokovu wangu, nakutegemea wewe Bwana, nakutegemea wewe Bwana, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni ngome yangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe msaada wangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni ngome yangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe msaada wangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe kimbilio langu, nakutegemea wewe Bwana, wewe wokovu wangu, nakutegemea wewe Bwana, wewe kimbilio langu, nakutegemea wewe Bwana, wewe ni wokovu wangu, nakutegemea wewe Bwana.
Amen.
Haleluya. Basi tuwashukuru waimbaji kwa mazito matatu. Asante sana. Sasa ni wakati ambapo tunawasogeza watoto kwenye ubatizo mtakatifu. Naomba wale wenye vitabu vya Tumwabudu Mungu ufungue ukurasa ule wa 363, ukurasa wa 363, ile kitabu kidogo, sijajua hicho kitabu kikubwa ni kurasa gani? 487, kile kikubwa. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbingu. Tuombe. E Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, Unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia hii ya ubatizo uwapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kristo, wadumu katika imani, uokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikirie ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanyie mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini amini nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akawawekea mikono yake juu yao, akawabariki. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ndivyo, mjibu wa kukiri imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa, ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao. Wazazi na wadhamini,
Ndivyo tunavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Nawauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Na sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Namkataa shetani na kazi zake zote, mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, e Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa.
Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya usharika huu Kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa. Wapendwa, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika usharika wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordani akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliomo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi.
E Bwana, twakuomba wapokee watoto hawa.
Twaombea watoto hawa, uwape uwezo na nguvu za kumshinda shetani, dunia na mwili, twakusihi.
E Bwana, twakuomba wapokee watoto hawa.
Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho wako Mtakatifu na wema wako wa mbinguni, afanye mrithi wa ufalme wako wa milele. Kwa rehema yako twakusihi.
E Bwana, twakuomba wapokee watoto hawa.
Asante. Basi tunaomba.
Msaidie mama mchungaji. Msaidie na nani. Anasema wasaidiane kubatiza. Lakini chombo kimoja, maliza mchungaji. Chombo kiko kimoja. Mimi najua kwa wawili, maana walikuja wawili. Sio mambo kuliko mmoja. Walioomba
Bwana Yesu asifiwe.
Walioomba walikuwa wawili.
Namba 1, Gracious Jafari Mvera.
Hai wasomie wale wawili.
Gracious.
Gilisha nani?
Gracious Jafari Mvera.
Gilisha Jafari. Gilisha Jafari Mubela, na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Gracious
Toa alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, umuimarishe daima. Amen.
Esani Musa Msongole. Esani.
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 Esani Musa.
Esani Musa, na kubatiza ndio jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twaa alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu na umuimarishe daima. Amen.
Watatu anaitwa Gracious Godfrey Mwangupili.
Gracious Godfrey Mwangupili, na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, umuimarishe daima. Amen.
Wa nne Lighton John Rufingo. Sema Lighton.
Brighton,
Anaitwa Brighton Lighton. Ah, sawa.
Brighton nani?
Brighton John Rufingo.
Brighton John Rufingo, na kubatiza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu na umuimarishe daima. Amen.
Najima Benjamin Mwampoti. Najima Benjamin Mwampoti.
Toa kofia.
Najima Benjamin.
Najima Benjamin Mwampote na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Toa alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu na umuimarishe daima. Amen.
Similina Amanyisi. Similina Amanyisi.
Similina Amanyisi kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toa alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umpe mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu na muimarishe daima. Amen.
Mailini Amanyisi.
Mailini Amanyisi na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toa alama ya msalaba. E Bwana, umuimarishe mtoto wako huyu, umpe Roho wako Mtakatifu. Amen.
Lightness Baraka.
Naomba Lightness.
Lightness Baraka.
Na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toa alama ya msalaba usoni na kifuani. Amen. E Bwana, umeimarishe mtoto wako huyo na umpe Roho wako Mtakatifu. Amen.
Abishalom Daniel.
Abishalom. Abishalom Daniel, nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea alama ya msalaba usoni na kifuani. Bwana, umuimarishe mtoto wako huyu na kumjalia Roho wako Mtakatifu. Amen.
Shangwe Potifar. Shangwe Potifar.
Shangwe.
Shangwe Potifara Mbaba na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea alama ya msalaba usoni na kifuani. Amen. E Bwana, umjalie mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu, umwimarishe daima. Amen.
Christina Isaya Goele.
Christina Isaya Goele, nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toa alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umuimarishe mtoto wako huyu na kumjalia Roho wako Mtakatifu aimarike katika kukutumikia. Amen.
Esther Isaya Goele.
Kristo.
Esther.
Esther Isaya Goele, na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Toa alama ya msalaba usoni na kifuani. E Bwana, umjalie mtoto wako huyu Roho wako Mtakatifu na kumuimarisha daima. Amen.
Niliyokuwa nimewaandika huku wameisha. Kama kuna mwingine ambaye hajabatiza anaweza akaja.
Tuombe ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliokosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tuombe. Tunakushukuru kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako, ukawachagua wawe wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi uwalinde, uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yako waliopewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie, liwaongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni uwape fungu lao mbinguni ulilowaahidi pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tushirikiane wote.
Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba utujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, uthabiti na utii wa neno lako la uzima, kwa Yesu Kristo na Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi unazotutendea sisi kila siku. Twakushukuru kwa kuwatunza na kuwasaidia hawa wazazi katika saa za kuona uchungu, mahangaiko, hata kwa ulinzi wako umewajalia ukawapa watoto hawa na kuwaweka mikononi Mwao salama. Na leo kwa njia ya ubatizo wamepokelewa kuwa katika kundi lako na warithi wa uzima wa milele. E Baba Mungu, kwa hayo yote wazazi hawa wako mbele yako na mbele ya usharika kukutukuza na kukushukuru kwa huruma zako nyingi kwao zisizochunguzika. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twakuomba uwasikie. Amen. Sasa wazazi tusogee hapa, mfungue chuvia zenu, kuna maneno pale mmeyapata. Yeye anasema mtukuze Bwana roho yangu. 367. Mmeyapata? Haya, twende. Mtukuze Bwana.
Mtukuze Bwana roho yangu, vyote vilivyo ndani yangu vilitukuze jina lake takatifu. Mtukuze Bwana roho yangu, isahau yale yote Bwana ulionitendea. E Bwana, nisikie kuomba kwangu.
Asante tu. E Mungu, tunakuomba uwalinde wazazi na watoto wao, wawe na nguvu za kimwili na kiroho. Uwajaze wazazi Roho Mtakatifu wako, wapate kuwalea watoto wao kwa upendo, ili wakujue wewe Mungu, wakutii, wawe na ujuzi wa kufanya mapenzi yako. Amen.
Basi malizia baraka sasa. Basi naomba mpige magoti. Kuna
Wengine wasubirie kama pamejaa watananili baadaye.
Mungu Mwenyezi mwenye rehema na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba, Mwana, Mtakatifu. Amen. Mungu mwenye enzi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awalinde na kuwatunza na kuwabariki katika maisha yenu yote.
Amen. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amen.
Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu Mwenyezi akubariki na kulinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu. Amen. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma awabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Maria.
Basi tuombe mliobatiza watoto, kama mna chombo cha kuwasindikiza watoto madhabahuni kwa sadaka, mshike chombo tu, anakuweko mtu atakayekuja kuweka hapo kwa ajili ya kuwasindikiza watoto. Wazee wa kanisa, hamna vyombo kuwaletea sahani hawa watu. Ubatizo waliomba wawili, lakini neema ya wawili imezaa wengi. Amen. Tulijua ni wawili, kumbe watu wengi hawajabatizwa. Basi tutasubiri tutangaze rasmi pia ubatizo wa kualikana na wengine. Amen. Naomba mzazi mmoja, kwa sababu ni dharura, ashike chombo kwa niaba ya watoto wote, tuwasindikize na sadaka madhabahuni. Hebu iangalie.
Hayupo nani? Mama wa watoto hao.
Basi mpeni mama watoto. Mliobatiza watoto zingatieni mtoto kumweka madhabahuni kwa sadaka. Moyo wako unamfanya madhabahu imshikilie mtoto wako kumlinda. Amen. Kwa chochote shika mama watoto kwa niaba ya wabatizaji wote. Bwana u sehemu ya urafiki yangu wewe, tuonge mkono katika safari ya ona tembea na wewe pamoja, ona wena pamoja, Bwana Yesu katika safari ya ona tembea na wewe, iongoze safari mbele mulango ni mwa mbingu uniingie na wewe pamoja, ona wena pamoja, Bwana Yesu mulango mwa mbingu ni Yesu ni. Shukrani ya neno, naomba mzee wa kanisa, shukrani ya neno, mzee wa kanisa mmoja, wakati shukrani ya neno tuombe kwaya ya vijana, kwaya ya vijana, vijana kwaya, tunapenda kumtolea shukrani ya neno Mungu. Basi kwaya ya vijana, mzee wa kanisa Chongo.